Bismillah, alhamdulillah, thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Leo tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumesali siku 30, tumefunga siku 30, leo tumesali Eid hapa, na sasa leo ni kushukuru Mwenyezi Mungu kusaidia maskini na tuendelee mbele, sababu ujumbe yangu kwa nchi mzima ni tudumishe amani, kama Uislamu ni amani. So kwa nchi mzima tunasema Waislamu, Wakristo tudumishe amani, tuwe kitu kimoja. Hii siasa duni inaendelea wakati yote, siasa haiishi. Siasa kuna wakati yake ni 2027. So wenye wanaendelea na siasa duni ya sasa kugawanya wa Kenya kwa misingi ya kikabila, tunaambia hawa ngojeni wakati ya siasa. Mi naona kidogo mko na moto ya karatasi, lakini mtashindwa sababu haja yenu kubwa ni kuendelea na ukabila na kugawanya Kenya kwa misingi mbaya. Mara mnaongea kwa mambo watu ya Northeastern, mara watu fulani, mara milima, mara nini. Tunasema hiyo sisi tunataka kiongozi ile anaunganisha Wakenya yote ile wawe kitu kimoja. Na tunashukuru president yetu William Samoei Ruto kwa pande ya Waislamu Nakuru County amekumbuka vizuri. Amepeana chakula ya kutosha ya kulipa zakatul fitri, wakati wenye hawajiwezi yote wamelipa zakatul fitri yao mzuri kwa Nakuru County. Tunasema asante sana rais, endelea na mwito hiyo, sababu hakuna rais alikumbuka Waislamu, hakuna rais amekumbuka Waislamu wakati haja ya sasa, wakati ya Ramadhan kama hiyo. So tunasema rais, asante sana, Waislamu wako nyuma yako, usibanduke. Hii wenye wanaendelea na siasa duni watashindwa. Kwanza this time utawapita, wataibika kabisa, unawapita na milioni 5. Asanteni sana.
Ujumbe wako kwa vijana wanaotumiwa kuzua vurugu wakati wa siasa?
Ujumbe yangu kwa vijana wanatumika kwa kuweka vurugu, nafikiri hapa Nakuru County ama Kenya mzima waliona post election violence iko namna gani. So vurugu haisaidii. Tunaambia vijana yetu wa Kenya yote msitumike vibaya, sababu hii watu ya binafsi watatumia nyinyi kupanda ngazi saa hii, kesho mtatupwa nje. Asanteni sana.
Wassalam. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Insha Allah taala tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia siku kama hii ya leo Eid al-Fitr. Tumeeid vizuri, tumesali Eid ya Fitr hapo insha Allah taala. Waislamu wote hasa Waislamu Nakuru West tumeshikana, tumesali pamoja. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukubalie Eid yetu, tushikane mkono, tujuliane hali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana atudumishe amani. Tunashukuru wa nchi yetu kuanzia president mpaka madam governor wote wafikishe salamu yetu. Sisi tunafurahi sana, asanteni sana. Karibu.
Message nitakushikia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukrani tunamrudishia Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia tukawa wenye kumaliza ibada zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa salama, kwa afya nzuri. Alhamdulillah, leo tumeswali salatul Eid kwa pamoja, hasatan Nakuru West tumejumuika pamoja, msikiti karibu 16, sote tumejumuika pamoja, tumeswali kwa pamoja siku ya leo. Sisi tunaomba Ramadhani yetu Allah subhanahu wa ta'ala itakabalie ibada zetu insha Allah. Alafu pia ya pili tunaomba vijana wetu vile tumeshikana na hiyo hivyo hivyo iendelee na iendelee ipanuke ikuwe kubwa insha Allah. Pia tunashukuru viongozi wetu wa kidini kwa kutuweka pamoja na tunashukuru viongozi wetu wa serikali kwa kutushika mkono pande ya huko na huko. Tunawaombea pia watutawale katika njia sawa, na tuko pamoja na wao kuanzia rais mpaka chini kwa chief, tuko pamoja na wao. Kwa haya takuwa mwenye kukomea hapa insha Allah.
Yangu kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndio mwenye uwezo. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu, pia nashukuru wananchi kwa jumla. Jambo la pili, ningehimiza vijana wetu ambao wameform criminal, wamekuwa criminal gangs na wanajiita confirm, hatujui wana confirm nini.
Kwa hivyo ningewahimiza wazazi wachunge watoto wao, watoe kwa hiyo mazingira, wapeane mawaidha wa vijana wao, watoto wao, kwa sababu if we shall not guide them, give them guidance, then they are going to lost. And eventually using drugs, alcohol, chang'aa hasaidii hiyo, it is anti-development. Therefore, it is my advice to the parents that we must take care of our children and give them guidance. Without giving them guidance, then we shall going to lose generations. Therefore, nahimiza vijana wetu, let them shy away from using alcohol and drugs because it will not take them anywhere. Then my message to Muslims, we have performed our Ramadan, alhamdulillah, to the best. Then the God which was there during Ramadan is still there. Kwa hivyo ningependa kuambia, kujulisha Waislamu wenzangu, tuendelee na ibada yetu kwa sababu Mwenyezi Mungu bado yuko hai na Ramadhani ikiisha misikiti isikuwe empty kindly. Vile tulivyokuwa kwa hiyo season tulikuwa tukiabudu Mwenyezi Mungu usiku na mchana, tuendelee tuabudu. Na Islam means is a way of life. Islam does not mean to create tribalism, neither it is a violence. Islam means peace. Kwa hivyo ningehimiza Waislamu na Wakristo kwa jumla tuhudumishe amani na tushike watoto wetu, tupatie mawaidha. Kuna baadhi ya wazazi ambao walimu wakicomplain watoto wao wanatumia mihadarati, wanatetea watoto wao. Kwa hivyo nahimiza pia wazazi waziwatetee watoto wao ya kwamba oh, mtoto yangu ni hivi. Hapana. Siku hizi maneno ya mihadarati iko katika mashule primary na secondary, si maneno ya university peke yake. Na watoto wetu siku hizi wanabeba visu mpaka kwa mashule wanapigana, of which it is a criminal offense. Kwa hivyo tafadhalini wazazi, tuchunge watoto wetu. Kwa hayo machache tunaombea nchi yetu kwa jumla. Mwenyezi Mungu atupatie amani, Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atuakubalie swala yetu na Ramadhani yetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.